Quran iliteremshwa, na hii sura inatueleza Quran iliteremshwa ikiwa jumla wahida min lawhi al-mahfudh ila samai dunya. Lailatul Qadr ni ile usiku ambayo ilibarikiwa, ambayo Quran iliteremshwa min lawhi al-mahfudh ila samai dunya, lakini kuanzia samai dunya ila al-ard ilikuwa inakuja katika miaka 23, ilikuwa inakuja sasa polepole in portions, lakini min lawhi al-mahfudh ila samai dunya imekuja jumla wahida, hiyo siku moja kati ya hizo masiku 10 za mwisho za Ramadhan. Lakini kuteremka sasa ikuje kwa ardhi ya kwanza imeanza siku ya 17 ya Ramadhan. So inna anzalnahu, hakika tuliteremsha Quran fi lailatul qadri, kwenye usiku, yani Lailatul Qadr yenye iko na utukufu. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na ni nini imekujulisha Lailatul Qadri ni nini? Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000. Za miezi 1000 hiyo ni miaka 86. Sasa kila mwaka uko na usiku moja bora kuliko miaka 86 kando na hiyo siku ya Lailatul Qadr. Tanazzalu almalaikatu, usiku hiyo malaika wote wanateremka, waruhu na malakul Jibril pia anateremka, fiha biidhni rabbihim, wanateremka na idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kulli amri, yani idhni ya kila jambo ama amri ya kila jambo ndio wanateremka nayo. Inamaanisha Lailatul Qadr ndio sasa pia qadri ya kila kitu chenye imeandikwa kuanzia hiyo Lailatul Qadr mpaka Lailatul Qadr ile inakuja, kati yao yote ile qadr usiku hiyo ndio sasa pia zinateremshwa. Salamun hiya, usiku hiyo itakuwa na amani, hata madla'il fajr, mpaka mapambazuko ya fajr, mpaka alfajiri ni usiku ambayo iko na amani. Suratul Bayyina,